Odi. Mganga Kobelo.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Asante, nimemkuta mganga Kobelo.
Umtaka mganga Kobelo? Mganga Kobelo kweli alikuwepo hapa. Alikuwa anapalilia palilia vitembele vyake, akaja akawa anapanga vitofali tofali vyake hapa. Sasa hivi kavua shati, na maanisha ndo mimi Kobelo mwenyewe. Haya, niambie una tatizo gani?
Mimi mbona niliambiwa mganga mwenyewe ana manywele nywele.
Ah, kweli Kobelo nilikuwepo na nywele, lakini mimi uwezo wangu ulikuwepo upo kwenye nywele. Sawa, kuna mdada mmoja nilikuwa naishi naye, kaniambia wewe Kobelo, mbona watu wanakulilia sana, unawasaidia matatizo yao. Tatizo wewe nguvu zako ziko wapi? Yani nguvu zako. Nikamwambia mama yangu, hizi nywele hizi unavyoziona ndo nguvu zangu. Sawa. Kasema ah, kumbe ndo nguvu zako. Baada hapo sasa si akazikata, ikawa kama Samsoni kwa Delila, kazichukua nywele.
Sasa itakuwaje? Maana mimi nimekuja nina shida kakaangu, sio siri. Toka nimeolewa ndoa yangu na mwaka wa 6. Hatujabahatika kupata mtoto. Yaani si mtoto tu, hata kubeba mimba ambayo hata basi niseme iliharibika. Hamna, sijawahi kupata.
Kwa hiyo yani wewe ushiki mimba
Kabisa.
Kwa hiyo hapo uvo kuja yani kwamba mimi nikutibu. Oh.
Ndio.
Usimchongo kama mwanzo. Sawa dadangu. Lakini shida kitu kimoja. Hizo nywele toka nilivokata sasa hivi sina maajabu yoyote. Ila kuna mtu mmoja anaitwa Bonsina huyo. Huyo Bonsina sasa hivi ndo anaweza kukutibu. Yaani sasa hivi nguvu zangu nikaona bora nimpeleke Bonsina, wewe anawasaidia watu. Kwa hiyo hapa nitachokifanya nikuelekeze uende kwa Bonsina.
Kwa hiyo ukinipeleka huko huyo mtu anaweza kunisaidia.
Huyo Bonsina sasa hivi ndo anaweza kukutibu. Na nene ndo. Haya, haina shida. Hapa kuna njia hii, utanani, utakunja hapo. Unapokunja hapo pembeni kuna mchikichi huko hivi, unainama kidogo kuna mchikichi ule. Ukishatoka pale hata ukimweza mtoto aliozaliwa leo. Bwana kwa Bonsina yuko wapi manyanguvu? Au msaidizi wako Belo anakuelekeza Bonsina kwake pale. Kwa sopa kupotea kabisa dadangu.
Basi kwa kuwa umenifurahisha nisikuache mtupu.
Hey. Awe, ambe kifaru hiki. Jama, dadake hapo umecheza kama Pele.
Bye.
Haya, asante.
Haya.
Alo. Huyu angenikuta enzi zangu mimi. Umchongo. Bwana. Kushinda yule wa mwanzo.
Mgeni ni nani? Mgeni. Mgeni ni nani? Mgeni. Mgeni ni nani? Mgeni. Wachawi wanakoma, waganga wanakoma.
Dada, ngoja nipange kuni.
Ah, ngoja mimi niingie ndani.
Afadhali ulivyofika. Karibuni sana. Hapa ndio nyumbani. Naomba muwe huru. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Pia mimi ni mwenyekiti wa wachawi. Naomba muondoe hofu. Mtakalolifanya lolote muwe huru. Sawa, mmenielewa? Acha shobo Baisa. Hii vita iliyoko mbele yetu ni kubwa sana.
Na mimi sina watu ninawategemea zaidi ya kwenu nyinyi, ukiongozwa na Baisa, chawa wangu zaidi ya chawa. Hivyo basi, naomba tushirikiane kwa pamoja, tupambane na hii vita.
Sawa mkuu.
Mwakinego, Gumbwa,
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
msiwe na hofu ya aina yoyote. Zungukeni kila kona, mwangalie mandhari ya kijiji hichi. Sasa basi, kuanzia sasa naomba tushirikiane kufanya kazi. Tuna vita kubwa sana iliyoko mbele yetu. Naomba tushirikiane kwa pamoja tukabiliane na hii vita. Mmenielewa Baisa?
Ndiyo mkuu, tumekuelewa mkuu.
Baisa,
Mkuu.
nenda kaendelee na majukumu yako.
Lakini mkuu.
Nenda kaendelee na majukumu yako Baisa.
Sawa mkuu, halina shida hilo.
Naomba mwende mkatembee tembee, muangalie mazingira jinsi yalivyo hapa kijijini. Msiwe na hofu ya aina yoyote. Sawa?
We Mima, Abe? Muda wote unapanga kuni, kumbe unachungulia dirishani. Embu njoo huku.
Mgeni ni nani? Mgeni? Mgeni ni nani? Mgeni? Mgeni ni nani? Mgeni? Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma.
Habari yako?
Safi tu.
Bana, samahani. Naona wewe mgeni kwenye hichi kijiji chetu.
Ni kweli mimi natokea kijiji cha pili hapo, kijiji cha Mbalizi. Nimehamia hapa sio muda.
Umehamia. Karibu sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwakinego. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Sabi au Ziora.
Oh, nafurahi kukufahamu Sabi.
Na kwenye hichi kijiji umefikia nyumba gani? Maana mimi nakaa hapo kwa mjomba wangu. Mjomba wangu aliondoka, aliniachia pale mji, hivyo nilibaki mwenyewe.
Hapa niko pale njia panda ya kijiji pale. Yes, ile nyumba ambayo iko karibu na njia panda. Niko mle.
Karibu sana na ujisikie uko huru sana Bwana Mwakinego, kwa sababu hichi kijiji wanaume ni wachache sana kuliko wanawake, na wanawake ni wengi sana. Sasa ukipata wanaume wenzio, mnakuwa kidogo mnajadili hata mipango na maendeleo ya kijiji chetu. So nafurahi sana kukukaribisha.
Mimi nafurahi kuonana na wewe na nafurahi kupata rafiki. Kuna wakati tuonane, tubadilishane mawazo, si unajua?
Basi sawa Bwana Mwakinego.
Mgeni ni nani? Mgeni? Mgeni ni nani? Mgeni? Mgeni ni nani? Mgeni?
Naona mumeongeza timu sasa, wachawi wa hichi kijiji, na utalijua jina la Sabi hivyo hivyo, mpumbavu.
Waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Sasa hizi samahani, kuna mtaalamu namuulizia, anaitwa Bonsina.
Salama.
Nilielekezwa, lakini nimefika pale nimekutana na njia panda. Sasa sijui njia niliyoichagua sijui ni sahihi au sio sahihi. Nilikuwa na shida naye huyo mtaalamu
Samahani dada, kwani una matatizo gani?
na matatizo yangu binafsi kwa kweli.
Ushawahi kwenda kanisani?
Ah, Baisa, mganga.
Mama Fatuma,
Ndo mimi.
mbona kama washangaa?
Yaani nimeshangaa ulipotelea wapi? Mbona ulikuonekani kijijini hapa? Kote tulikutafuta hatuja kuona. Yaani mpaka sasa tulijua umechukuliwa, umepotea. Ah, kumbe upo.
Mama Fatuma, Mama Fatuma, Mama Fatuma. Nilikuwa nimeenda mafunzoni. Na sio kwamba nilikuwa nimepotezwa. Nani akunipoteza mimi? Nani ananiweza kwenye hiki kijiji? Nani ananiweza? Nilikuwa nimeenda mafunzoni. Hebu tazama kwanza mabegani.
Yaani sio kanisani tu, nimeenda kwa mashehe nimewamaliza, maostazi nimewamaliza, maostazati nimewamaliza, makuani, yaani maaskofu, wachungaji, makanisa yote nimeyamaliza, bado sijafanikiwa. Kwa hiyo ikabidi nihamie katika njia hiyo nyingine.
Sawa, tunatofautiana imani, ila mi ni mgeni katika kijiji hichi. Ngoja tu nikuelekeze, na maana namsikiaga tu. Unaona hii njia? Nyoosha, utakuta nyumba kama tatu. Piga hatua kama 5. Alafu utakuta watu pale watakuelekeza.
Asante,
Asante na wewe.
nashukuru.
Mgeni ni nani? Mgeni. Mgeni ni nani? Mgeni. Mgeni ni nani? Mgeni.
Ah, nyota tatu.
Mlizoea oh, mganga mwenye vi mbili, mganga mwenye vi mbili. Saizi nimekuja. Nina nyota zangu tatu. Mganga mwenye ngapi?
Nyota tatu.
Piga saluti kwanza. Piga saluti.
Kupigia saluti.
Mama Fatuma, nitazame mikono yangu na miguu yangu ya kwamba mimi ndimi.
Ah, kweli Baisa.
Saizi nimekuja nina nyota. Achana na zile habari za vi tena. Mimi saizi sio koplo. Saizi ni captain.
Ah, nyota tatu yani. Aisee.
Enenda ukawaambia wanakijiji wote ya kwamba sasa nimekuja kuwasaidia. Yale matatizo ambayo yalikuwa yanatusumbua, shida mbalimbali.
Sawa sawa.
Sasa zote kushina ibabuji, kushina ibolo.
Sawa sawa.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa. Basi mimi natoka hapa naenda kuwasambazia kijiji kizima kwa nimekuona.
Nenda ukawaambie.
Wachawi wana
Sasa kila kitu kitakuwa sawa. Mganga mwenye vi mbili, mganga mwenye vi mbili, hamna vi mbili saizi. Mwendo wa nyota, mwendo wa nyota. Ni saluti tu. Na vijana wangu wa kazi ambao nimepewa, mbona moto wanao?
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Nipo huku.
Naona umepumzika hapa kwenye kiupepo.
Nini nimepoa tu hapa mwenzi.
Jana mdogo wangu, fanya kama unaona. Wakati natembea tembea zangu, pita pita zangu, nikakutana na mkaka. Akanisimamisha. Akaanza kunipa sera zake. Oh, kwamba ananipenda, sijui mzuri, kijola cha 6,000, anajiita konta wa Skoba.
Akaniambia nakupenda, nikamwambia sawa, nitakupa jibu lako. Sasa kajikanyaga. Yaani kajikanyaga. Mwenyewe anaona amepata, kumbe amepatikana. Nataka nimnyooshe.
Sasa dada, kaka watu kakukosea nini?
Najua nikosea kitu. Ila si unajua mimi dada yako siwezi kukaa bila kumsumbua sumbua mtu, kumsumbua sumbua ni kumtest. Na nasikia kuma mdogo ana vikazi kazi vyake hivi. Kwa hiyo yule nitamfanyisha vikazi kazi vyangu.
Haya, lakini
Hivi mimi mdogo wangu nikuulize swali.
niulize.
Hizo jitihada zako za kusali mchana usiku, siku moja mkaja kusikia kwamba Mungu hayupo.
Imani ni bora kuliko dini.
Basi sawa.
Baby sorry sorry. Naomba.
Ehe, Kobero, afadhali vile nimekutana na wewe.
Niambie. Yaani wewe kipindi ambacho nakutongoza mimi tukwepo hatukutani hivi mara kwa mara. Sasa hivi kwa sababu umeniagiza ujumbe wako, basi tunavyokutana kila muda. Haya, niambie.
Mi shida yangu vile kama ile idea nilokuambia. Vipi ulifikisha ule ujumbe?
Ujumbe mimi nimeufikisha. Ujumbe nimeufikisha tena mapema, nikamwambia ndugu yangu kuna mtoto yule kama kawaida moyo wake bado upo kwako. Ye kasema sasa sawa, mimi hilo jambo lakini lazima nifikirie. Siwezi nikakurupuka kwamba nikamkubalia. Siku hizi wanawake wadanganyifu. Unaweza ukampa moyo wake, alafu eti moyo wake, unaweza ukampa moyo wako, alafu naye akakudanganya. Sawa? Kwa hiyo ningoja kwanza nifikirie, alafu baada ya hapo nitakuja kukupa jibu langu umpelekee. Kwa wewe utulie, haraka haraka kazi gani? Ushaambiwa utulie.
Mi nataka kujua vile kitu kimoja Kobero. Kwa hiyo ulifikisha kabisa ujumbe?
Wewe ko niamini au? Sasa mimi au nikukubalie baada yake? Nifanye mimi sasa ndo mimi yani.
Tuachane na
Nimekwambia utulie. Yeye kasema hiyo haina shida katika moyo wake anapokukabidhi wewe, kwa sababu wanawake nyinyi wadanganyifu. Anaweza akakurupuka kukupa jibu afu mwisho wa siku ukamdanganya. Sawa? Ukamchezea mtoto wa watu. Sawa, ukachezea nini zile wanasema. Ukaja ukauchezea uvulana wake mtoto wa watu yule. Umeona? Kwa hiyo utulie, jibu lako linapokuwa tayari, Kobero mimi mapema kabisa nakuletea. Haya baba, umekubaliwa. Mpaka nakuita oya baba, oya mama, uende ukajilimbwase.
Sawa, Kobelo, vile unaongea sana. Ni hivi, mimi naomba uendelee vile kufuatilia, alafu kingine zawadi yako iko pale pale na kuandalia, yani zawadi ni nzuri.
Upumbavu upumbavu mimi sitaki. Umeniahidi bwana wewe sikutaki, namtaka ndugu yako na zawadi yako. Ina maana mimi unipe zawadi yangu. Umbamba mimi sitaki kuniletea watoto habari za mjini mimi. So unanituma mimi nahangaika na bwana yule, oya mkubalie yule, sawa, mtoto mweupe. Alafu mwisho wa siku inafika upande wa zawadi yangu, ukaniletea habari za watoto wa mjini. Mimi Rozi mtoto wa bwa kila juu. Sitaniwi, sichezewi. Kitendo cha kukususa mimi akakutaka yule bwana, ina maana nimeamua tu. Ningeenda katika upande wa baba uko Nyingwa, mimi ningekupiga vidude wewe, mbona ungenipenda muda wote?
Haina shida wala usijali. Bye.
Haina Rozi, we Rozi. Hey Rozi, mtoto wa Kenya. Halo, mimi nimekukubali ila mradi na zawadi yako. Wewe ungenikubali mimi ningekupeleka bwa kila chini wewe. Wa mama wa baba wote wangeshangaa, huyu Kenya na Tanzania mwanangu umempata wapi? Afu Tanzania umemleta bwa kila juu. Waluguru wote wangeona mimi nimepoa Kenya. Bala.
Mgeni ni nani? Mgeni? Mgeni ni nani? Mgeni? Mgeni ni nani? Mgeni? Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wana.
Umi,
Abema mdogo.
Mima,
Abema mdogo.
naomba mnisikilize kwa makini wanangu. Mmenielewa? Najua nyinyi watoto wangu mimi nawapenda sana. Lakini naomba mnisikilize mimi mama yenu ninachowaambia. Mmenielewa Umi?
Nimekuelewa mama mdogo.
Yaani mazingira ya hapa kijijini kwetu, mimi ninavyotaka, sitaki nyinyi mzunguke huku vijijini, mzunguke zunguke, sitaki.
Nataka mtulie hapa nyumbani, sawa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ninachokiongea mimi naomba mnisikilize. Mazoea na watu hapa vijijini mimi siyapendi. Nataka mtulie nyumbani, mfanye kazi za nyumbani, sawa?
Sawa mama.
Umenielewa wewe?
Mamdogo,
Mamdogo nini? Nisikilize mimi ninachokiongea. Sawa?
sasa bila marafiki tunaishije?
Mbona mwenzako amenielewa? Nataka mkae hapa nyumbani, mfanye kazi za hapa nyumbani. Sitaki mazoea ya aina yoyote hapa kijijini. Sitaki marafiki, sitaki shoga, sijui sitaki wavulana, sihitaji. Nimekutuma dukani, nenda mara moja dukani urudi. Nimekutuma kisimani, nenda kisimani urudi. Mmenielewa ninachoongea?
Mamdogo, mimi nimekuelewa vizuri tu. Mima,
Abe.
hebu msikilize mamdogo kile anachotuambia.
Sawa mamdogo, nimekuelewa.
Naomba mwende mkaendelee na kazi zenu ndani. Sawa?
Sawa mamdogo.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Mkuu, uliniita mkuu na nimeitikia wito.
Asante sana Baisa kwa kusikiliza wito wangu. Sina ninayemtegemea hapa kijijini zaidi yako Baisa. Baisa, naomba utambue kuwa hapa kijijini kote huna ndugu zaidi ya kwangu mimi. Na mimi sina ndugu ninayemtegemea zaidi ya kwako Baisa. Wewe ndio kila kitu kwangu Baisa. Asikutanganye mtu yoyote kwamba hapa kijijini una ndugu. Hakuna. Sasa basi, naomba tuungane kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tufanye kazi.
Katika hiki kijiji na pia katika maisha yote ya kwangu mimi. Mkuu, sina ndugu mwingine zaidi yako, na wala sijawahi kuwa na ndugu yoyote mkuu. Mimi nimezaliwa na kujua wewe, na mpaka nimekuwa hapa na kujua wewe tu mkuu wangu.
Ni kweli. Ni kweli Baisa. Na mimi sina ninayemtegemea zaidi. Kumbuka wewe Baisa ni chawa zaidi ya chawa kwangu. Na kutegemea kwa kila kitu Baisa.
In short, tunategemeana.
Naomba tushirikiane tufanye hii kazi. Tupo kwenye vita kubwa Baisa. Usifanye masiala. Tumeshaungana na watu wengine wa kutuongezea nguvu. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Zile mbwembwe zako za zamani uzizidishe mara 10 zaidi ya hapo. Tunataka tufyeke kijiji kizima hicho, watuheshimu sisi ni kina nani. Umenielewa Baisa?
Mkuu, ila naomba nikwambie kitu kimoja. Mkuu, saizi nijitolea mwili na akili. Mkuu, saizi najitolea mpaka roho. Nitapambana mkuu mpaka nipoteze maisha nikiwa nakupambania wewe na uchawi wangu. Mkuu, mimi uchawi naupenda.
Nitakupa na vingine vingi tu kwa faida yako.
Asante sana mkuu. Nashukuru sana na unajua jinsi ninavyokupenda. I love you so much mkuu.
Unaweza kaenda kuendelea na majukumu yako. Ila naahidi kwamba Baisa namwamini na yule ni chawa wangu. Tutafanya kazi kwa pamoja na tutajua mbivu na mbichi.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Shida nini man?
Sio huyu fundi huyu. Nimegombana naye kuleta vifaa ambavyo havina ubora. Lakini sasa hivi nagombana naye kuhusu jengo kutokuisha mapema tena.
Nakupa mchongo bosi man. Umeona hawa man? Wanaitwa Haule Jeyala Home of Creativity man. Wanajenga kuanzia chini mpaka juu. Na finishing kila kitu man. Matiles, mapaving ndani man, ukitaka mavioo kila kitu man. Na pia hata ukitaka wapangaji wa nyumba yako wanakutafutia wenyewe man. Sasa bosi ulikuwa wapi kuniambia man? Yaani hili ndo suluhisho man. Haule Jeyala Home of Creativity. Namba zao hizi hapa man. Ni 0764 man. 24 67 00 man.
Sasa Ruto unasubiri nini? Hebu wapigie hao waje bwana. Mimi nataka kazi iishe mapema.
Sema sasa niwapigie akina nani?
Hao Haule Jeyala wapigie bwana.
Hapo sawa man. Niwapigie man boss man. Haule.